Uwezekano mkubwa kwamba wimbo wa Unanichekesha Move On wa Marioo ukaweka rekodi ya wimbo ambao umeandaliwa kwa muda mfupi zaidi hapa Tanzania. Kwa mjibu wa Marioo, ambapo ameweza kuposti kwenye Instagram yake, Marioo katika IG yake ameposti kionjo cha ngoma hiyo na kueleza mashabiki zake kwa wimbo wake huo S2kizzy ametumia dakika 10 tu kutengeneza biti la ngoma hilo, na mwanetu Marioo ametumia dakika 9 tu kuandika ngoma hiyo. Kwenye IG yake Bad Nation aliweza kuandika hii: Dundo Zombi alitumia dakika 10 kupiga, na mimi nimekuonesha unyama nikatumia dakika 10 kuandika verse na chorus, na hii tunaongea tu ndo wimbo namba 1 nchini. Alo good is God. Oya maniga S2kizzy tumeua sana. Hayo aliweza kuzungumza Marioo, ambapo wimbo huo tayari umeshatoka, ambapo aliweka hicho kionjo kikiwa kinaonyesha huo wimbo ambao unajulikana kama Unanichekesha, ambao kwa sasa umeshatoka, huku akidai kwamba huo wimbo umeweza kutengenezwa kwa dakika chache zaidi kuliko kwa kutokea wimbo wote kutengenezwa kwa dakika chache, ambapo S2kizzy ameweza kutengeneza ngoma hiyo kwa muda wa dakika 10, ambapo sio kawaida kwa producer yote kuweza kutengeneza ngoma yoyote ile kwa muda wa dakika 10, lakini na yeye akaweza kutumia kuandika huo wimbo mzima kwa muda wa dakika 9, yani wakawa wamepishana dakika 1, huku akiwa anadai kwamba wimbo huo ni namba 1 kwa hapa Tanzania, wimbo ambao ulipokelewa vizuri zaidi wa Unanichekesha, ambao ndani yake wameweza kutajwa manguli wa kuchekeshaji hapa Tanzania, akiwepo Coy Mzungu anayemiliki kampuni ya Cheka Tu ya uchekeshaji hapa Tanzania, huku akiwa anawataja tofauti tofauti kwa kudai kwamba wanamfurahisha na wanachekesha, basi waweze kuwasiliana na Coy Mzungu ili aweze kuwasajili kwenye tasnia hiyo ya uchekeshaji. Lakini wimbo huo unaweza kuwa umevunja rekodi au kuweka rekodi kwa kuwa ndio wimbo ambao umetengenezwa kwa muda au kuandaliwa kwa muda mfupi zaidi kuliko nyimbo zozote, kwa kuwa wimbo huo umetengenezwa kwa muda wa takriban, yani kutengenezwa na kuandikwa umetumia takriban dakika 19, yani producer ameweza kutengeneza kwa muda wa dakika 10, lakini mwandikaji ameweza kuandika kwa muda wa dakika 9 tu, na kufanya wimbo huo uweze kuandaliwa biti kwa dakika 10, lakini uandikwe kwa dakika 9. Endelea kufuatilia uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.